Sogea mdogo wangu.
Pole na kikao kirefu.
Asante sana.
Labda ni nini ambacho kimejiri? Nadhani sasa utakuwa unajua ajenda ilikuwa ni nini.
Ulikuwa ni wito wa kuzungumza.
Ndio.
Na sisi kazi yetu ilikuwa ni kuwasilisha kile ambacho wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga wamekitaka, na ndio kilichowasilishwa. Kwa hiyo asanteni sana, hakuna cha ziada zaidi ya hilo.
Labda ni mchezo namba 184
Tumekwenda kuwasilisha yale ambayo wanayanga wanayataka. Asanteni sana.
kwamba hamtacheza mechi.
Hatujawahi kusema kama tunacheza huo mchezo.
Hamjawahi kusema kwamba mtacheza hii mechi.
Mechi ipo. Kitu gani labda cha ziada ambacho mmeambiwa na bodi? Bwana viongozi hao wa Young Africans kikubwa amesema amekuja kuleta mapendekezo yao ndani ya bodi, lakini bado hatujafahamu kama msimamo wao umebadilika ama la, lakini yeye akieleza wameleta mapendekezo yao yale ambayo wanaamini yakifanyiwa kazi basi watacheza. Ndiyo maneno ya makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji.
Huyu ndiye kiongozi habari.
Nzuri nzuri.
Kikao kimesemaje? Usema ukitoka ukituambia kuhusiana na kikao.
Waulizeni hawa ambao wametuita leo, wao ndio watatoa majibu ya kikao, kwa sababu kikao ilikuwa sio chetu.
Lakini
Lakini mjumbe unaweza kutujalia kidogo tu kwenye kile ambacho kimetokea.
Hapana, hapana, ni vizuri mkaenda bodi ya ligi mkawauliza kwamba kikao kiliendaje, kwa sababu wao walituita sisi, tumekaa tumemaliza, kwa hiyo wao watawapa majibu.
Rogers, msimamo ni ule ule ama unabadilika?
Nasema waulizeni bodi ya ligi.
Nyie kama Young Africans msimamo ni ule ule,
Nasema sisi tulishatoa msimamo wetu.
Hakuna kinachobadilika.
Sisi tulishatoa msimamo wetu.
Bila kufuata matakwa yenu hakuna kinachoweza kubadilika.
Hapana, nasema waulizeni bodi ya ligi kwa sababu wao ndio wenye kikao. Kwa hiyo waulizeni kikao kimeendaje na kimeishaje. Kwa hiyo sisi tumeshamaliza kikao nao, tunarudi kwenye klabu yetu.
Kwa upande wenu kama klabu, neno kwa wananchi baada ya hichi kilichotokea ndani?
Bado mapambano yanaendelea, wavute subira, kila kitu kitajulikana mbele.
Asante Rogers Gumbo, kitu gani ambacho cha mwisho tunaweza kuondoka nacho? Dabi tarehe 15 ipo au haipo?
Waulizeni bodi ya ligi, wao ndio wanapanga ratiba, sio Yanga. Yanga haipangi ratiba, na sisi tulishatoa msimamo wetu.
Mnapeleka timu uwanjani.
Kuna kikao chingine baada ya hiki?
Hapana, ndio maana nasema waulizeni bodi ya ligi, wao ndio wana.
Kwa uchache maandalizi vipi? Mambo ya uwanja mmezungumzia labda pengine.
Leo tumecheza mechi ya kirafiki, hamkwenda pale KMC. Tumecheza na KMC leo asubuhi, mechi ya kirafiki.
Mnajiandaa na dabi?
Nasema leo tumecheza mechi ya kirafiki KMC, twende.
Mnajiandaa na dabi mjumbe?
Leo
Simba anatoka
Malume, bei ya viingilio vipi? Watu wanauliza bei ya viingilio Malume.
Alex Ngai.
Asanteni jamani, sabari itatoka
Muda sio mrefu.
mtaipata.
Asante Malume.
Haya. Mjumbe wa bodi ya Young Africans Alex Ngai Malume akiwa ndio ana wasili makao makuu ya bodi ya ligi hapa Ilala taratibu. Malume, bwana, habari za asubuhi.
Salama.
Kwema
Kabisa.
Kwema kabisa.
Koti kama sauzi.
Hali hewa inaruhusu kidogo.
Kunjani Malume.
Hebu niacheni.
Malume, uko tayari kwa ajili ya mkutano?
Yeah.
Na wito unaeleza nini? Wito ni upi?
Hatujui.
Hamjajua?
Yes.
Okay. Na bado sijawaona wote mkikamilika, ukiacha makamu wa rais, rais hatujamuona.
Hata akiwa mtu mmoja kama ni kiongozi wa Excom basi ni Yanga yenyewe.
Labda msimamo wa wananchi bado uko pale pale au kikao kinajadili mechi namba 184?
Yani cha kwanza sijui nini kinaenda kujadiliwa. Kwa hiyo tunaenda kusikiliza. Mwisho wa siku nadhani tutatoa mrejesho.
Mna imani nao waliowapa wito huo, kwa maana ya bodi?
Hatuchezi.
Shabani Kamwe akiwa anaondoka kutoka kwenye kamati. Huyu hapa Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, baada ya kumaliza kikao kwenye kamati anaondoka hapa maeneo ya bodi ya ligi.
Semaji kwema? Safi. Uzima upo? Para. Ali Shabani Kamwe akiwa anaondoka hapa baada ya kumaliza kikao. Tayari. Bwana Ali salama?
Ni hatuchezi tu.